Muda, shida, raha, tumekuwa pamoja. Mimi nimekuwa nikiitumia hiyo mbinu sana katika uchumba wetu. Ikitokea mipishano, najaribu kukumbuka kuliko wazungu wanasema. Najaribu kukumbuka nyuma, nimetoka wapi na Oswald, tumefanya mangapi. Kwa hiyo nikikumbuka huwa nasamehe, yanaisha, tunaendelea na maisha.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwake bi harusi wetu mtarajiwa.
Kwa hiyo pokea hii zawadi, usiishie tu kuiona kama picha.
Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika moyoni mwangu. Siku hii kwangu ni ya pekee, ndugu zangu, kwa kalamu ya chuma naandika.
Kwa majina naitwa Mwenye Simon Kazo. Leo ni siku yangu muhimu sana na ya kipekee ambayo nilikuwa naisubiri sana kwa siku nyingi. Nashukuru Mungu ameweza kuniwezesha na mimi kama mwanamke nimekuwa mmoja kati ya wanawake ambao ni wa kipekee ambao wanatarajia ndoa, kitu ambacho wengine hawajaweza kukipata. Kwa hiyo ni neema kwangu. Mimi na mume wangu mtarajiwa tulikutana Dar es Salaam. Tulikutana mtaa mmoja ambao mimi nilikuwa naishi na yeye anaishi mtaa huo. Tulivyokutana, kwanza nilikutanishwa na rafiki yake. Yaani rafiki yake ndio alikuwa ananifahamu mimi. Baadaye akamwambia rafiki yake kwamba ameniona ni mtu wa kipekee, amevutiwa na mimi. Basi rafiki yake akamhakikishia kwamba atamconnect na mimi. Kwa hivyo ndivyo tulivyokutana. Mume wangu mtarajiwa ni Mbena, origin wake ni Songea, lakini ni mzaliwa wa pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kakutana na Muha akampenda, lakini ni mtu ambaye anajishughulisha na vitu tofauti tofauti, sitoweza kuvitaja vyote. Yeah, that's it. Kwanza ni mtu mpole, mcheshi, lakini pia vitu anavyovipenda ni utii. Lakini kwa upande wangu mimi napenda kubembelezwa kama mtoto, nadeka. Kwa hiyo nashukuru Mungu nadekezwa. Yeah. Kwa upande wangu zawadi pia nampa nyingi, kwa sababu siwezi tu kuwa napokea wakati mimi sitoi. Kwa mara nyingi na mimi nilikuwa nampa zawadi, ila zawadi pendwa kabisa ambayo nimewahi kumpa ni saa ya gharama sana. Anapenda saa. Tunamuomba Mungu ndoa yetu ambayo inaenda kuunganishwa ikawe ya baraka, furaha, uzao wenye baraka, hata kimafanikio pia tuweze kufanikiwa zaidi ya hapa ambapo tulipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho namuomba Mungu sana.
Queen of this night, katika usiku huu mzuri, Niombe wote tusimame tafadhali. Tusimame wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, familia yetu ya baba na mama kwa uzuri, hawa wamebahatika kuwa na watoto watatu tu katika familia yao. Jamani, naomba nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yao. Watoto wawili wakiwa ni wa kike na mtoto mmoja mzuri akiwa ni wa kiume. Piga makofi tena na makofi na vigelegele kwa ajili yao. Yes, kwa uzuri ilikuwa ni ndoto yao kupata binti mzuri ambaye atawaheshimisha siku kama ya leo. Ilikuwa ni mwaka 1993, ikiwa ni mwezi wa 5, wakapata malkia mmoja mzuri ambaye ndio biharusi wetu mtarajiwa. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yao. Na hapa wanampokea binti yao mrembo kabisa katika usiku wa leo. Wewe uogopi? Wamama, piga makofi na vigelegele jamani. Sasa studio, kwa nyimbo nzuri, naomba mlete bi harusi wetu mtarajiwa katika usiku wa leo aweze kujoin pamoja na sisi. Karibu. Wow.
She want to test my cocoa. My dear, make I tell you. I know they want to do like say.
Wey.
I suppose they go holiday.
Aha. Yes. Aha. Aha. Wey. Wageni waalikwa sasa, mabibi na mabwana, tuko hapa kwa ajili ya kufurahi, si ndio? Kuenjoy, kuburudika, na sherehe inakamilishwa na vitu vitatu tu. Hii ni mbwembwe. Yaani sherehe na yetu inakamilishwa na vitu vitatu. Cha kwanza huwa ni chakula, cha pili huwa ni zawadi. Tunao imani kwamba Basma Kipepeo ameandaa chakula kizuri kwa ajili yetu, lakini pia tumebeba zawadi kwa ajili ya kumzawadia bi harusi mtarajiwa. Kilichosalia cha tatu huwa ni burudani. Burudani oe! Burudani safi. Bila kupoteza muda sasa, bi harusi mtarajiwa, kwanza hapa mbele haujatimia. Unajua yupo mtu ambaye ni special, tunamsubiri tumuone kwa hamu hapa. Jamani, nyie mko tayari kumuona? Kwa wakati huu mzuri, bi harusi mtarajiwa, ukamtafute mume wako mtarajiwa, uje naye hapa mbele ili wageni waalikwa, mabibi na mabwana pamoja na familia tumuone kwa uzuri. DJ, mpe maelekezo bi harusi mtarajiwa. Karibu. Wow. Aha. Yes. Anamtafuta kama ilivyo ada sasa taratibu. Yes. Namna hiyo. Wamama vigelegele kidogo. Yes. Aha. Baragaza. Baragaza. Hapo. Naomba nisikie makofi tena na vigelegele kwa ajili yao. Okay. Asante sana bi harusi wetu mzuri kutuletea super handsome. Malizia huko. Malizia huko. Karibu bi harusi mtarajiwa.
Asante MC. Shikamoni wakubwa.
Tunatamani utambulisho ufanyike, tumfahamu mtu ambaye tunampa zawadi katika usiku wa leo. Karibu.
Asante. Kamwene. Za jioni wadogo zangu. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Namshukuru pia Mungu.
Wow. Okay. Don't my friend. Karibu mama, ni siku yako hii.
Nashukuru Mungu kwa hii siku. Ni siku yangu muhimu ambayo imetukutanisha wote, lakini sio hivyo tu.
Namshukuru Mungu kumpata mwanaume ambaye ni mwenye upendo, mnyenyekevu na mzuri pia.
Wamama piga makofi na vigelegele tafadhali. Okay.
Haikuwa rahisi jamani,
Wow.
lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu amenichagua mimi kuwa naye leo.
Wow.
Kwa hiyo nashukuru kwa upendo. Nipo mbele yenu kumtambulisha mtu ambaye ana thamani sana kwenye maisha yangu.
Wow. Okay.
Ni mtu wangu muhimu sana. Ananielewa, ananipenda kwa dhati.
Wageni waliko we. Safi. Okay.
Najua wengi mnamfahamu, lakini mlikuwa mjawahi kumuona live.
Wow.
Kwa ni heshima sana kumuona hapa. Baby, I appreciate.
I appreciate it too.
When I'm alone in my room, sometimes I stare at the wall.
Wow.
Automatic weapons on the floor. Cut down bitch, one who live by the gold. Put this music to the side, get it in on the road. Lot of quiet time, pink bottles, exotic red bottles,
Jamani, jina lake anaitwa Oswald Emily Mponda.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Okay.
Ni mume wangu mtarajiwa.
Wow.
Karibu sana kwetu mume wangu.
Kasulu oye. Kasulu safi. Waha mlimo. Mwidiwe. Gamba tula shashei. Wamekukaribisha. Karibu kwa ajili ya zawadi bi harusi mtarajiwa.
Zawadi yangu ya kwanza kabisa.
Okay. Wow.
Zawadi yangu ya kwanza kabisa ndio imetukutanisha hapa. Ni upendo.
Wow.
Ninampenda, nimempa upendo siku zote za uchumba. Kwa namwahidi nitaendelea kumpenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Jamani, piga makofi na vigelegele. Asante.
Zawadi yangu ya pili ni kitu anachokipenda sana sana na ni cha thamani sana kwake. Ni saa Patek Philippe.
Wow. Jamani, piga makofi na vigelegele tafadhali.
Zawadi yangu ya tatu,
Jamani, ya kwanza ni upendo, ya pili ni saa. Wewe uogopi? Wewe ulikuwa wapi? Zawadi ya tatu, karibu Mwenga.
kila zawadi nilompa ina thamani sana kwake na kwangu pia. Zawadi yangu ya pili imekaa mtindo wa saa, lakini ni picha ya memory ya wazazi wake.
Wow.
Ya wazazi wake ambao naomba tuchukue hata dakika 5 au sekunde kadhaa kuwakumbuka, wametangulia mbele za haki. Lakini
Tusimame juu wote, simama juu tafadhali. Asante, tukae.
wangeona ni jinsi gani mtoto wao ananipenda kwa dhati. Kwa hiyo baby, nadhani itakuwa memory yetu katika nyumba yetu. Hii haiharibiki, haifi, tutaitunza. Tunaamini wanatuona na wanatuombea.
Wow. Kwa imani. Zawadi ya nne jamani, mnahesabu huko?
Sogea hapa kidogo.
Okay. Here we go. Wow. DJ.
Hii zawadi kwanza ni nzuri sana. Alafu pili ina umuhimu kwangu sana na kwake sana pia. Hizi ni picha tu, kwa muonekano wa kawaida ni picha ambazo ni moments zetu. Hizi moment ni moment tofauti tofauti ambazo zinaelezea maisha yetu. Mimi na miaka 9 nikiwa katika uchumba na mume wangu mtarajiwa Oswald. Kwa hiyo hii picha ina maana tofauti na hiyo niliwaonesha mwanzoni ambayo imekaa mtindo wa saa.
Okay.
Hii picha namuomba mume wangu, unajua kwenye kuishi kuna kukwaruzana, kuna ule msemo unasema vikombe vikikaa pamoja huwa vina.
Havikosi kugongana eh?
Nadhani mliotangulia wazazi, mabibi zetu na mababu zetu, mnajua namna watu wanavyoishi na migongano, mipishano inatokea.
Asante.
Kwa hiyo nampa hii zawadi, sio zawadi tu, lakini ina ujumbe. Hii zawadi mume wangu mtarajiwa, ikitokea mikwaruzo yoyote yoyote, tafadhali naomba urudi kwenye hii picha uangalie moment nzuri ambazo tumekuwa pamoja siku zote.
Wow.
Tumespendi pamoja muda, shida, raha, tumekuwa pamoja. Mimi nimekuwa nikitumia hiyo mbinu sana katika uchumba wetu.
Wow.
Ikitokea mipishano, najaribu kukumbuka kuliko wazungu wanasema. Najaribu kukumbuka nyuma, nimetoka wapi na Oswald, tumefanya mangapi. Kwa hiyo nikikumbuka huwa nasamehe, yanaisha, tunaendelea na maisha.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwake bi harusi wetu mtarajiwa.
Kwa hiyo pokea hii zawadi, usiishie tu kuiona kama picha, lakini ni memory ambayo zitatuongoza kwenye maisha yetu.
Wow. Asante. Pendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hapa kuna mabinti wamefundishwa kitu. Mabinti mpo hapa? Jamani, ukikosana na huyo uliye naye, hivi kuna mabinti wameitika eh? Mabinti mpo kweli? Mkikosana rudia pale alipokuwa anakupeleka kwenye nyama ya kuku, rudia alafu umsamehe. Si anaisha tu jamani? Wewe uogopi? Okay, asante.
Naomba nimalizie kwa kumpa ujumbe.
Wow.
Nampenda sana jamani. Mume wangu mtarajiwa, nakupenda sana sana kuliko unavyofikiria. Sana.
Sherehe nimelia sana. Unajua mimi nilijua nimalizie kwa kumpa ujumbe. Unajua tangu mwanzo tunavuta picha kwamba bi harusi tayari amefall love. Sisi tunaelewana. Kashapenda tayari. Sasa mimi nilikuwa nasubiri huo ujumbe unakuja, afu unakuja ule ule. Mwamba mimi nakukubali kinyama. Jamani, piga makofi na vigelegele kwao tafadhali. Kwa uzuri sasa niombe bi harusi, tayari tumemtambua bwana harusi. Yaani kwanza tu kwa zawadi hizi tushajua bwana harusi ni namna gani, mpole, mstaarabu, alafu ni mtu ambaye anasamehe haraka. Wewe uogopi?
Karibu sasa kumtambulisha kwa familia. Wapo ndugu na jamaa wako hapa, utamtambulisha ndugu zako wapate kuwafahamu, na wakati utambulisho unaendelea, wewe ambaye unatambulishwa utasimama kisha utatupungia mkono. Niombe sasa familia tuwe pamoja huku kwa ajili ya kusikiliza utambulisho. Karibu.
Sherehe oye! Hamenyimana oye! Ya, nashukuru MC kwa nafasi hii ndogo ya kutoa shukurani, lakini pia kutoa nasaha kwa mwanangu. Nipende kuwakaribisha waalikwa wote na wageni wetu katika ukumbi huu. Leo tunafurahi sana kuifikia hii siku ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mwanangu Hamenya, leo umetukutanisha umma huu, tunakuaga, tunakutakia safari njema ya maisha ya utu uzima, kuwa mwanamke ukaishi na mwanaume. Tumesema mengi mpaka kufikia leo kwako. Kwa hiyo sisi wazazi wako na ndugu zako tunakuaga safari ya maisha mbele zako na mbele za Mungu na mume wako. Huko nakoenda maisha ni kama wengine utakaowakuta huko na ambao umekuwa ukiishi nao hapa. Tafadhali kuishi kwako kule, mama yako baba yako wako kule, ndugu zako wa kila aina wako kule, utakapowakuta utakuwa umewaacha wengine huko. Unavuka mto, yale mazuri uyapeleke huko, yale mabaya uyasahau huko, lakini usitusahau sisi.
Wow. Okay.
Huko unakuta tofauti ya maisha imo katika jamii. Jifunze mengi uweze kuishi sambamba na jamii utakayoikuta. Changamoto za maisha ziko nyingi, lakini mtangulize Mungu, mwambie mwenzio, mshauriane. Majibu usiyatafute nyuma, majibu yatafute huko huko mbele ya safari, hasa ukimshirikisha Mungu.
Wow.
Utabarikiwa kwa maombi yetu na maombi ya wote walioshuhudia siku hii ya kwako. Ukazae watoto wengi, ukajaze nchi na kizazi chako.
Wow.
Kuna kupendana, lakini kupendana kuwe kunashirikisha Mungu, usishirikishe mtu yoyote yule. Nimesema kuna wazazi kule, kuna ndugu, lakini ndugu wa kwanza kumshirikisha ni mume wako. Mpate maamuzi na mtakalotoa nje mwe mmepatana, maana hakuna ambaye anajitegemea. Busara inaazimwa kwa mtu. Ukijitegemea mwenyewe busara utafilisika, lakini utaongezea na akili yako. Mwisho kabisa, nitakutakia safari njema, na tarehe kufunga ndoa tunaiombea ifike. Hii tunakuaga tu, lakini tarehe 31 hiyo na kuombea ukafunge ndoa njema, ukaishi vema na mume wako.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwa baba.
Labda mama kama
Karibu. Asante sana DJ.
Sherehe
Oh yeah.
Hamenyimana we. Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupatia siku hii ya leo kuifikia. Si jambo rahisi kwa nyinyi Wanakasulu, mnanifahamu misukosuko mingi ambayo nimeipitia hasa kiafya. Sikutegemea kama ningeweza kuifikia siku hii ya leo kumwaga binti yangu Hamenyimana nikiwa mzima wa afya.
Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Napenda kumuaga binti yangu kwa kumuombea, kwa sababu ni mengi ambayo tumekuwa tukimwelezea kuhusu maisha, yeye mwenyewe anafahamu. Zaidi ya yote ni kumuombea aifikie siku ya ndoa salama salimini, na Mungu ambariki. Tunawaombea pia Mungu awajalie wapate watoto zaidi ya familia tulionayo sisi.
Wow.
Nawatakia kila la heri katika maisha yenu na Mungu awabariki, na tunawatakia safari njema mnaporudi kuelekea huko kwa ajili ya kulitimiza agano la Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Jamani, piga makofi na vigelegele kwa mama. Asanteni sana familia kwa maneno mazuri ya hekima ambayo tunayo imani wakiaishi hayo maisha yao yatakuwa ya baraka na neema. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yao tafadhali. Kwa wakati huu mzuri, niombe nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya utambulisho upande wa bwana harusi mtarajiwa.